Asante sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe. Wewe ambaye bado, bonyeza sasa maneno subscribe kisha alama ya kengele itakayokuja. Kesi kubwa inayotolewa macho na kufuatiliwa na wengi sana nchini Tanzania kwa sasa ni kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini pamoja na kesi ya kutoa taarifa za uongo, ambapo faili la kesi hiyo lilikwisha hama kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kuhamishiwa katika mahakama kuu. Ikumbukwe maamuzi ya mwisho ya mahakama ilikuwa ni kwamba kesi hiyo itaenda kusikilizwa mahakama kuu bila kuwa live kama awali, lakini pia mashahidi watafichwa ili kulindwa. Sasa wengi walikuwa wanasubiri kujua, je, ni lini mahakama kuu itapanga tarehe ya kesi hiyo kuanza kuendeshwa, ambapo sasa kupitia kwa ukurasa rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametujuza tarehe ya kesi. Nikinukuu Chadema wameandika: taarifa na wafahamisha kwamba taarifa ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imepanga tarehe 12 mwezi wa 9 2025 kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Lissu kwa hatua ya kusoma hoja za awali. Gaston Shundo Garubindi, wakili na mkurugenzi wa sheria na haki za binadamu Chadema. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ndo taarifa ya Chadema kuwa kesi hiyo imepangwa kusikilizwa kwa hatua za kusoma hoja za awali tarehe 12 mwezi wa 9 2025. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.